Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, tuliona katika vikao vilivyopita yale yaliyojiri katika siku, baadhi ya yale ambayo kwamba yaliyojiri katika siku ya Ashura baada ya kuuawa Imam Hussein. Leo insha Allah tutaweza tabarruk na kueleza machache ambayo kwamba yaliyotokea katika siku ya 11 kabla ya mateka, kabla ya mabanati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga safari yao na kuondoka hali wakiwa mateka. Imepokewa katika riwaya kuwa aqama Umar ibn Saad, yani Umar ibn Saad alikuwa ni mwenye kubaki katika uwanja wa Karbala siku hiyo ya 11 waliyawma thani, na siku ya pili, yani siku ya Ashura kuamkia siku ya 11 baada ya Ashura, yani siku ya 11 mwezi wa Muharram, hadi wakati wa ziwal, wakati wa zawal ash-shams, wakati wa dhuhuri katika lugha yetu ya kawaida. Kisha akaanza safari yake biman takhallafa min iyali al-Hussein, akaanza safari yake na pamoja na wale ambao kwamba waliobaki kwa familia ya Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Ndugu zangu, walipokuja hawa familia ya Imam Hussein alayhi salam na mabanati ya familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuja na hali nzuri wakitoka Madina, lakini wakitoka Karbala wametoka na hali nyingine ambayo ni hali ya kusikitisha na ni hali ya kuhuzunisha sana tena sana. Anasema mwanashairi kuwa yusalla almabuth min ali Hashimin, anaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye kwamba huyo mtume ni kutoka kwa Bani Hashim, wa yughza banuhu, na wanapigwa vita watoto wake. Inna dha la ajibun, hakika kupigwa huko vita Mtume Muhammad, kupigwa huko vita watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kitu cha ajabu sana. Vipi tutapenda mtume na huku tupige familia yake? Imepokewa kutoka kwa mpokezi anasema, thumma amara Umar ibn Saad, kisha Umar ibn Saad akaamrisha, wakati ambapo kwamba sasa ndo anataka kutoka, maana walilala pale pale Karbala siku hiyo ya 10 kuamkia 11, walilala pale pale Karbala. Mpokezi mwingine anasema mili zilibaki hivyo hivyo, kilichobakia ni kwamba hewa ndizo ambazo kwamba na upepo mkali ambao kwamba ulikuwa katika uwanja wa Karbala ndiye ambaye kwamba ilikuwa inapiga miili ambazo kwamba ni miili za mashahidi. Na amri ilikuwa imetoka pia kwa Ubaidullah ibn Ziyad kwamba waweze baadhi ya watu wale ambao kwamba walifariki katika upande wa Ubaidullah ibn Ziyad kuzikwa na wawachwe hawa mashahidi ambao kwamba walifariki pamoja na Imam Hussein alayhi salam. Ndugu yangu Muislamu, walibaki pale siku tatu nzima pasina kuoshwa, pasina hata kuvishwa sanda, pasina hata kuswaliwa, na historia inaeleza kwa wazi yani. Kwa hivyo amara Umar ibn Saad, aliamrisha Umar ibn Saad bi an tuhmala nisau ala al-aqtabi, wabebe wanawake katika vile vipandio, bila kitu chochote ambacho kwamba kitaweza kuwafunika. Faquddimat niyaqu, basi ngamia zikawa ni zenye kuletwa ila hurami rasulillah, kwa hawa mabanati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqad ahata alqaum bihinna, Allahu akbar, yani na wale maadui walikuwa wamewazingira, wale maaskari majeshi walikuwa wamewazingira. Hawa ni mabanati, nyinyi mnawazingira. Kisha wakaambiwa kwamba taalaina warkabna, yani wakaambiwa kwamba baada ya kuzingirwa njoni na mpande. Faqad amara, tayari ameamrisha Ibn Saad birrahil, ameamrisha Ibn Saad sasa kwanza kuondoka, ameamrisha safari ianze. Falamma nadharat Zainabu ila dhalik, Bibi Zainab alayha salam alipoona haya akasema kwamba sawada Allahu wajhak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye uso wako kuwa mweusi, yabna Saad, ewe Ibn Saad, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Kwa nini? Taamuru haulai alqaum, unaamrisha hawa wanaume bi an yurkibuna, yani wawe ni wenye kutupandisha ngamia hawa, wa nahnu, na sisi, wadai'u rasulillah, na sisi ni huram ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqul lahum, basi waambie hawa maaskari, yatabaaduna anna, wajiweke mbali na sisi, waketi mbali na sisi. Yurkibu ba'dhuna ba'dhan, ikiwa watakuwa mbali basi baadhi yetu tutakuwa ni wenye kupandisha baadhi yetu. Qal Umar ibn Saad akasema fatanahau anhun au fatanahu anhun, yani jiwekeni mbali na hawa, afwan, fatanahau anhun. Fataqaddamat Zainab, bibi Zainab akaja, wa maaha Ummu Kulthum, huku akiwa pamoja na Ummu Kulthum. Wajaalat tunadi, na akaanza kunadi, kula wahidatin minan nisai, akaanza kunadi kila mmoja katika wale wanawake ambao kwamba walikuwa katika uwanja wa Karbala, na sio wengi, ni wachache sana. Bismiha, kila mmoja alikuwa anamuita kwa jina lake. Waturkibuha, na bibi Zainab pamoja na Ummu Kulthum walikuwa wanawapandisha. Hatta lam yabqa ahadun, hadi haikuwa ni yeyote yule mwenye kubakia, siwa Zainul Abidin, isipokuwa Imam Zainul Abidin ndiye ambaye kwamba alikuwa amebaki. Kabla kuendelea, mandugu zangu, Imam Zainul Abidin katika safari yake akiwa mgonjwa, yeye alisafiri akitembea umbali kutoka Karbala mpaka Kufa, maana ilikuwa watoke Karbala hadi kwenda Kufa, umbali wake sehemu ambayo kwamba alikuwa Ubaidillah ibn Ziyad na kutoka Karbala sio chini ya kilomita 70 kwa sasa. Hiyo ni moja. Ya pili ni kuwa wakati ule au msimu huo ulikuwa ni msimu wa jua, yani msimu wa saif. Jua ni kali sana na joto ni kali sana. Imam Zainul Abidin hana viatu. Imam Zainul Abidin hali yake ni hiyo mgonjwa, lakini ikawa yeye amejitolelea na kuamrishwa awe ni mwenye kutembea kuanzia Karbala hadi Kufa kwa mguu, kilomita 70, mandugu zangu. Kisha hakuna yeyote ambaye kwamba alikuwa amebaki isipokuwa Imam Zainul Abidin, wa huwa maridhun, hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Faatat ilay Bibi Zainab alayha salam, akamjia Imam Zainul Abidin, waqalat, na akasema, qum yabna akhi, simama ewe kaka yangu, ewe mtoto wa kaka yangu, warkabi naqa, na panda ngamia. Faqal, Imam Zainul Abidin akasema, ya ammata, Ewe shangazi yangu, irkabi anti, wewe panda, wadaini maa haulai alqaum, na mimi niwache pamoja na hawa maadui, pamoja na hawa watu. Farajaat ila naqatiha, Bibi Zainab alayhi salam akawa ni mwenye kurudi kwa ngamia ambapo kwamba ilikuwa inafaa awe ni mwenye kupanda. Liannaha lam taqdir ala mukhalafati al-imam, kwa ajili yeye alikuwa hawezi kukhalifu Imam Zain al-Abidin. Faltafatat yaminan wa shimala, Bibi Zainab akawa ni mwenye kuangalia kulia na kushoto. Falam tara illa ajsadan ala rimal, alikuwa ile wakati anapanda hakukuwa ni mwenye kuona chochote isipokuwa ni mili za wale mashahidi, na yale mili pamoja na kaka yake yalikuwa yote yako juu ya mchanga. Utasikiaje kama ni wewe, au kama ni wewe ndugu yangu Muislam, ingekuwa ni yenye kukutokea wewe ungefanyaje? Unaona ndugu, mwili wa kaka yako ndio ile, mmeamrishwa sasa kuondoka, hakuna mtu ambaye kwamba atakayewasaidia, ni nyinyi ndiye ambaye kwamba mmebaki na kuondoka. Kisha anasema waruusan ala al-asinna, na kitu ambacho kwamba alichoona pia Bibi Zainab ni vichwa ambavyo kwamba vilikuwa vimebebwa juu ya mikuki, biaidi rijal, kwa baadhi ya maskari ambayo kwamba walikuwa. Faqala rawi, anasema mpokezi, falamma raaitum ala hadhihi alhala, wakati ambao kwamba nilipoona katika hali hii ya wao sasa kuondoka na kuelekea, kutaka kuondoka na kuelekea Kufa, dhakartu khurujahum min alhijaz, nilikumbuka vile walivyokuwa wanatoka wakitoka Makka, wakitoka Madina. Falamma nadhara alimamu Zainul Abidin, wakati Imam Zainul Abidin alipoona hali hile kwa Bibi Zainab, lam yatamalak ala nafsi, Bibi Zainab alikuwa hawezi kujipandisha ngamia, hakujimiliki na hakustahimili. Duna an qama wa huwa yartaish, isipokuwa alisimama huku akitetemeka, maa dhauf, pamoja na ile unyonge ambaye kwamba alikuwa nao, pamoja na ile udhaifu kwa ajili ya ugonjwa alikuwa nao. Fa akhadha biasat, akachukua fimbo ambaye kwamba alikuwa nayo anauegemea, yatawakau alayhi, alikuwa anamwegemea. Wa ata ila ammate, na akakuja hadi kwa shangazi yake. Wathanna rukubata, na akawa ni mwenye kuinama ili amtayarishie goti lake vile ambavyo kwamba Abul Fadhl Abbas alivyokuwa anafanya wakati wakitoka Madina wakija Makka. Lakini Abul Fadhl Abbas saizi tayari amefariki, amekata mikono yote miwili na amejeruhiwa na amefariki tayari. Kisha akasema nini Imam Zainul Abidin? Irkabi falaqad kasatti qalbi, yani panda kwa magoti yangu haya au goti langu hili, hakika umenihuzunisha sana. Wazidi karbi, na umenizidishia sana mawazo. Fa akhadha liyarkabaha, fa akhadhat liyarkabaha, basi litarkabaha afwan, akawa akaanza kupanda. Fartaasha min ad-dhaf, basi akaanza ile wakati anapinda na ambapo kwamba anapanda Bibi Zainab anamkanyaga, ameweka mguu yake au mguu wake juu ya goti la Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin naye akaanza kutetemeka kwa ajili alikuwa hana nguvu na kwa ajili pia ya ugonjwa. Fartaasha min adh-dha'f fasaqata ala al-ardh, akawa ni mwenye kuanguka juu ya ardhi. Falamma raahu Shimru, Shimr alipomuona, huyu Shimr ndiye ambaye kwamba alimchinja Imam Hussein na alimkata kichwa. Falamma raahu Shimr, alipomuona Shimr Imam Zainul Abidin anafanya hii au ameanguka, ata ilai, alimjia, wa biyadihi sautun, na kwa mkononi mwake alikuwa yuko na fimbo. Fadharaba, akakuwa ni mwenye kumtandika na kumtandika Imam Hussein. Imam Zainul Abidin akawa ni mwenye kukumbuka baba yake Imam Hussein, akawa ni mwenye kulia na kumkumbuka na kunadi baba yake.
Fabakat Zainab, Bibi Zainab pia kalia, waqalat, na akasema, ewe Shimr, rifqan biyatimi nubuwa, yani fanya urafiki na hawa mayatima wa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa ghafla, wa idha bijariyatin jaat, na kwa ghafla kuna mwanamke ambaye kwamba alikuja, wa arkabatha, na akawa ni mwenye kumpandisha. Fasaltu anha, mpokezi anasema nikauliza kuhusiana na huyu ambaye kwamba aliyempandisha Bibi Zainab. Faqalu, wakasema hadhihi fidda, yani huyu ni Fidda. Fidda ni yule ambaye kwamba alikuwa anahudumia Bibi Fatima Az-Zahra pindi ambapo kwamba alipokuwa yuko hai. Haya ndio matayarishi ya familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hawa mateka wa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tayari safari inaanza wao kuelekea Kufa, na baada ya Kufa wataenda hadi Damascus, na baada ya kutoka Damascus watarudi mpaka Karbala, na baada ya Karbala ndio sasa warudi sehemu walikotoka ambaye kwamba ni Madina. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wanaosikiza mema na kuyafata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.